Naweza nikasema vihela kidogo vya kuacha nyumbani familia vikala napata kiasi chake.
Tunajua kweli kipaji chake kimemsaidia na tunaona mafanikio yake.
Da, halo. Kiukweli sitaji hata kuyakumbuka.
Tuko tunamwona kupapenda sana nyimbo.
Naamini nitapata zaidi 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 na hapa nilipofikia.
Nyimbo yake mtaani hapo ilikuwa ni nzuri, ilituvutia.
Da, kiukweli changamoto zipo nyingi sana bwana Blaza.
Leo hii tupo kitaani na hapa msanii anaitwa Jonibo, naamini mnampata na mnamjua vizuri, lakini pia tutajua vitu vingi sana kutoka kwake. Na leo hii tumetimba katika kitaa hiki, kitaa fulani hivi, eti samani kinaitwa kitaa gani?
Vibandani.
Vibandani.
K Top Corner.
Ah, okay. Wewe unaitwa nani?
Professor Demai.
Professor?
Demai.
Ah, Demai. Eti hapa mshikaji unamjua?
Jonibo.
Anaitwa Jonibo. Wewe katika unavyomjua unamjua kwenye sekta gani?
Jonibo kijana wetu hapa Top Corner tumemlea wenyewe. Jonibo ni msanii.
Vipi ndugu yangu?
Bwana fresh kabisa.
Naona mwanangu na waka waka. Vipi siri ya mafanikio?
Ah, mafanikio sio mabaya Blaza.
Ah, okay. Mimi na swali moja hivi, maana nimepita hivi kwenye kona hivi, wakawa wananiuliza eti kuna kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka unaingia kwenye muziki?
Ah, kiukweli kipaji tu.
Kipaji.
Kipaji nilichokuwa nacho ndio kimenifanya mpaka niweze kuwa mwanamuziki.
Ulijuaje kama una kipaji?
Kwa sababu nilikuwa naona najua kuimba.
Kuna ukweli ndani yake kuhusiana hili?
Ukweli upo, maana sisi wenyewe ndo kaka zake hapa na tuko tunamuona kabla hajaanza kuimba kabisa, tuko tunamuona kupapenda sana nyimbo, kuimba, kusikiliza, kujua wasanii. Baadaye naye tukuja kumsikia naye anaimba.
Okay. Kuna wasanii wengi wapo mtaani hapa na hawajapata support yoyote hata kuingia studio. Unazungumzia hiyo hali, yani hali hii ishawahi kukuta wewe kama wewe?
Ah, kiukweli mimi mtu wa watu kwanza, labda niongee kitu kama hiko. Ina maana wapo ambao maproducer naweza nikasema wananifahamu na wafahamu ni mablaza zangu. Kwa hiyo yani ilikuwa ni wepesi sana kuingia studio kurekodi, company ninayo.
Naitwa nani?
Naitwa Hasani Alidi.
Hasani Ali. Tunavyojua kwamba msanii mara ya kwanza akitoa nyimbo kidogo inakuwa na vichekesho fulani, yani inakuwa eleweki. Nyimbo yake ya kwanza ilikuwaje mtaani hapa?
Nyimbo yake mtaani hapo ilikuwa ni nzuri, ilituvutia.
Ilikuwa sauti.
Imetuvutia, ilikuwa ni nzuri.
Okay, ilikuwa ni nzuri. Changamoto gani ulipitia ambao hutoweza kuisahau katika harakati zako za muziki?
Da, kiukweli changamoto zipo nyingi sana bwana Blaza. Unajua kuna watu wengine wanakukatisha tamaa na kuna wengine wanakupa moyo. Kiukweli watu wengi wao waliokuwepo ambao walikuwa wananifuatilia mimi ni wengi wa kunikatisha tamaa. Lakini sikukata tamaa mwanaume, nikaendelea kupambana kwenye kazi zangu. Yaani mpaka hapa nilipofikia kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na nikikumbuka hayo ya nyuma ambao unaoniuliza bwana Blaza. Da, halo. Kiukweli sitaji hata kuyakumbuka.
Kuna mdau mwingine yupo hapa nyuma yangu, eti mdau unaitwa nani shehe?
Prince Suma.
Si?
Prince Suma.
Prince Suma. Huyu hapa namjua.
Ni mdogo wangu wa mtaani.
Ni changamoto gani ambayo alishawahi kuipata mpaka ukasema da, huyu dogo hapa atoboe?
Ukweli kwanza wa mdogo wetu huyo amepitia mapambano makubwa sana katika utafutaji wake na mpaka hapa alipofikia Mungu amemsaidia, kwa sababu unavyojua katika maisha kuna kupanda na kushuka. Halafu wakati unaanza kujitafuta kwenda katika malengo ambayo ulikopo nayo, kuna changamoto ambazo nyingi sana unapikutana nazo, ikiwemo katika makazi yake, kazi zake alizokuwa anafanya, ila mpaka sasa hivi amefikia hapa, tunajua kweli kipaji chake kimemsaidia na tunaona mafanikio yake.
Wasanii wengi wanafeli wakiwa na vipaji vingi, na wewe ni mmojawapo ambao unakuwa na vipaji, nasikia ni mwigizaji lakini mwimbaji. Unawezaje kubalance vipaji vyako au unawezaje kubalance muda wako na kila kitu kikaenda vizuri?
Kila kitu nakipa muda wake. Uigizaji naupa muda wake, pia na kuimba na huwa naupaga muda wake. Ina maana panapotakiwa kazi ya kwenda kushuti movie, bwana ya Jonibo unahitajika kwenda kushuti movie.
Huwa najipa muda, nasema kabisa bwana, wiki hii naingia location hizo, nakaa wiki. Kwa hiyo hata muziki wangu nautuliza ndani ya wiki.
Kucomment chochote na kushare kwa watu wengi zaidi, utaweza kupata notification zetu za kufanya wewe mtazamaji wetu kushare kwa watu wengi zaidi. Tunaendelea. Eti kati ya uigizaji na uimbaji kipi ambacho unakipenda zaidi?
Vote navipenda.
Yote. Naamini mashabiki ndo wanaamua kwamba hapa ubaki hapa au ubaki hapa.
Kweli kabisa. Lakini kila
Ikitokea labda mashabiki wakasema ubase sehemu moja, utafanyaje?
daka kweli sidhani kama nitaweza.
Haina shida. Bahati nzuri tupo watu, wapo mashabiki, mimi najitoa. Wako watu watatu watapiga kura. Nataka kura zitakazokuwa nyingi, lazima tutapata nyingi. Kwa sababu zitakuwa 2-1 au zitakuwa 3-1.
Ambia zote.
Ngoja eti mdau hapa. Profesa, eti kati ya kuimba na kuigiza baki sehemu gani?
Unajua kwa mimi nafikiria kitu kimoja. Yeye mwenyewe anatakiwa
We kama shabiki hapo abaki sehemu gani?
shabiki. Mimi kama shabiki naona kote kote yuko vizuri.
Kote kote kule meungua hiyo. Ehe, hapo hapo.
Naam.
Kati ya kuimba na kuigiza Jonibo abaki wapi?
Bwana, kote kote uko vizuri kwa sababu ni akili ya mtu tu, na mtulivu wake tu, yani fresh.
Da. Hapa shi wangu.
Kwangu mimi na support mziki wake. Mimi ni mfuatiliaji sana wa mziki wake. Kwa hiyo kura yangu mimi itaangukia katika mziki.
Okay, Jonibo, hongera zako. Sawa. Ehe, sasa tupe siri ya mafanikio mpaka kwenye vyote viwili, kwa sababu tumeona siri ya mafanikio kwenye uimbaji. Tupe siri ya mafanikio kwa vyote mpaka wadau hapa wawili wameamua wakuache uendelee na vyote viwili.
Vote naweza nikasema nina faida navyo. Kuigiza nina faida nako, pia na kuimba nina faida napo. Naweza nikasema hela kidogo vya kuacha nyumbani familia vikala napata kiasi chake. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipato chochote ambacho ninachokipata kupitia kazi yangu ya sanaa. Naamini ndio nilichoandikiwa. Kwa hiyo naamini nitapata zaidi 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 na hapa nilipofikia.
Okay, Jonibo, naonekana wewe ni mtu wa watu. Naomba nikupe swali kufuatana na watu. Uko tayari?
Sawa, niko tayari.
Inatokea wewe hapa, sawa, upo hapa kibandani hapa, unaelekea zako kwenye show, sawa? Alafu upo njiani ukakuta mtu anahitaji msaada. Tena huo msaada yani wa nguvu, yani kwamba wewe uache hiyo show umpe huo msaada mtu mmoja, na huko kuna watu kama 10 wanakusubia kwenye show, utafanyaje?
Unajua nini blaza? Naweza nikasema uhai ndio kila kitu kwanza kabla ya yote. Ina maana naamini hao wanaonisubiria kwenye show kama waliweza kuniita mimi na wakanisubiria, sidhani kama watashindwa kunisubiria kwa dharura ambayo nitakayoweza kumsaidia mgonjwa. Nitamwangalia yule kwanza.